Miraj Kevin Kijiri weka cross, Kabunda anaondosha wao Serge Pascal. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Dakika 41. Mateo Anton katika nafasi, oh, wow! Hassan Kabunda anawacharaza Simba hapa na anawaita wenzake kwamba twende, kwambia doze doze doze, wanapaka wanapaka vijana wa KMC. Ni furaha sana kwa wakifunga bao kupitia kwa fundi wa kandanda Kabunda aliyeshika mashavu, bila shaka ni ya moto sana. Mwananchi asema toze toze, wanachinjwa tu hapa wakati Beno uko chini. Hakika ni bao ambalo limetokana na quick reaction. Mechi imekuwa bora sana hii. Aliingia Nixon Kibabage, Mateo Anton akaachia shuti ambayo limekuwa block, akalambwa chenga katika nafasi nzuri kabisa. Piron Babatiza Serge Pascal akapresi vyema sana Hassan Kabunda. Beno David Kakolanya kibaki chini akiugulia maumivu, mpira ukienda kwenye nyavu kule. Simba wamerokota kurunyavu. Ni Hassan Kabunda ameichopu nzuri kabisa, imezama ndani chwa, nyavu zikalia kilio kile cha mtu mzima, akaenda kuwazungusha na kuwapeleka pembeni, akawapaka Simba kwamba hicho mnacho. KMC reaction kwenye benchi ni furaha kubwa sana akifunga bao mbele ya Simba, lakini takwimu zinaonyesha katika michezo 7 iliyopita wamepoteza yote, ni 1-0. Raso Edward Nyoni anamwekea Mzamiru Yasin, sasa ni Pape Sakho, mnyunyizo man. Sakho bado anaificha Pape Sakho, Sakho weka ndani kuna Kipianis, mwenye bahati ana bahati tu, ni kama kaokota embe chini ya mnazi hivi. Captain Prosper ye mwenyewe amini macho yake, huku anasema thank you Rally Bwalya, farewell, akimwaga kwa bao la kusawazisha hapa na shaka. Tazama mpira ulipoanzia, mzee mnyunyizo Pape Ousmane Sakho, wow, just wow, maridhawa maridadi, weka cross. Tazama mpira ulivyomgonga Kibu Denis, ye mwenyewe anashangaa tu, amini macho yake Kibu Denis. Kibu Denis Prosper, bao la 8 kwake msimu huu wa NBC Premier League. Just bravo Pape Sakho, mzee wa kunyunyiza, mara hii amenyunyiza cross bomba waza. Faruku Shikalo anashangaa tu, mtoto anatoa macho, anafurahia, anatabasamu na mama yake. Na 4 Ali Hassan Mwinyi Stadium Tabora alifunga bao Abdul Hilal Hassan, wakifungwa 4-1. Sakho Pape Osmani, Kibu Denis amekea Pape Sakho, what a goal! Anavua jezi yake kama heshima, bila shaka kwa goli alilofunga. Ni magoli yanafungwa huko mbele sana. Anaanika jezi na aliwahi kuanika jezi ya namba ile ile namba 10, Lionel Messi akicheza FC Barcelona. Jezi ya heshima duniani kote ikivaliwa na mzee wa kunyunyiza, anashika uchebe ule uchebe ulionawiri kwamba tumenyunyiza. Pape Ousmane Sakho, kiungo mshambuliaji kutoka Senegal, mwamba kweli kweli, nipe mali, very lovely, very sex, ni sex goal. Goli zuri kweli kweli, goli tamu linafungwa na yule yule muuaji wa mara zote Pape Ousmane Sakho. Mbeya City walikula 2 hapa, KMC anawapiga bao la kwanza kwake, la pili kwa Simba. Mnyunyizo mkali kweli kweli. Mabao kama haya matamu yanamfanya Mlimwende afurahie na anyunyize pale jukwani kule, wanafurahi mara mbili. Yupo kucheza kona Pape Sakho, walishaanza fupi.
Pape Sakho weka cross ndani, Henock Inonga Baka Varane, defender kubwa la nchi hili, ni bora sana Henock Inonga Baka Varane. Faruk Shikaro Waza yuko chini, fimbu fimbu fimba kimwaga bolingo, watu wanasema telebwe mwamba. Farewell, kwa heri, kwa heri. RB Super Maestro, left foot magician Bwali anaagwa hapa, amekwenda juu akaganda sekunde, count 1 2 3 4 5. Wow, maridadi kwelikweli, kichwa cha kigaidi. Bao linafungwa kama Ulaya hivi tunashuhudia labda UEFA Champions League, lakini ni NBC Premier League, ligi bora ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Tazama reaction kutoka kwenye benchi.